Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Yesu Kristo Bwana wetu ametuandalia katika siku ya leo. Kumbuka tu kwamba mafundisho haya ya Neema na Kweli kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio yanakujia kila siku muda na wakati kama huu katika kituo hichi hichi cha redio. Na kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia YouTube, kupitia Facebook na kupitia Uzima Time Podcast, pia mafundisho haya yanawekwa kila siku. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, mafundisho ya Neema na Kweli ni makususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo na sio wanafunzi wa Musa. Kwa lengo lingine tunasema kwamba tunakufundisha na kukupatia maarifa ili ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Sasa kumbuka tu Biblia inasema wazi kabisa katika Yakobo kwamba anayebarikiwa sio yule aliyemsikiaji wa neno, bali ni yule anayefanyia kazi hicho alichokisikia. Hivyo naamini kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi mzuri, mwanafunzi ambaye unasikiliza kisha unafanyia kazi, na kwa maana hiyo mabadiliko katika maisha yako unayaona waziwazi kabisa. Ninaamini kabisa kwamba haya unayosikia yanakujenga, yanakuwezesha, na hivyo unatawala mazingira yako. Basi tunaendelea na somo letu linalosema mtu mpya ndani ya Kristo, mtu mpya ndani ya Kristo. Na nimekuwa nikikuletea dondoo za hapa na pale katika kujaribu kukuonyesha wewe baada ya kuzaliwa mara ya pili, wewe baada ya kumpokea Yesu Kristo umekuwa nani. Na mstari ambao tunasimamia ni Wakolosai 3, mstari ule wa 9, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 10, ndio kifungu cha maneno ambacho nimekuwa tukisimamia katika kipindi chote hichi. Inasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Sasa inawezekana, labda niseme kitu kimoja kabla sijaendelea. Tulipiga hatua fulani katika somo lililoisha. Hapo katikati tukaingiza somo linalohusiana na fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo kwa takriban vipindi 7. Kwa hiyo tunarejea tena kwenye lile somo ambalo tulikuwa tumeanza nalo ambalo linaitwa mtu mpya ndani ya Kristo. Na tulisema tufanye hiyo kama emergency tu ili kuweza kusaidia watu waanze kupata mwanga na wajue namna ya kutoka katika changamoto walizonazo. Sasa changamoto inakuwa ni kwamba muda wa nusu saa hautoshi kuweza kuwakilisha kiufasaha kile ambacho Roho anataka kukiwakilisha. Na kwa maana hiyo tunachofanya tu ni kugusa, kukupa dondoo ambazo zitakusaidia kukuelekeza wewe katika upande sahihi, ili wewe mwenyewe kwa muda wako chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ukae uvitafakari na uweze kujifunza na kuona namna ambavyo unaweza kuishi katika uhalisia wa hicho ambacho Kristo amekifanya. Kwa hiyo kama jana umetoka kusikiliza kipindi kinachohusiana na fedha na uchumi katika maisha ya Kristo, usishangae kwamba leo tumeswitch, tumerudi kwenye somo ambalo tuliliacha kule nyuma. Kwa hiyo nilisema niseme hilo likae vizuri. Kwa hiyo tunarudi Wakolosai 3:9 hadi 10. Na of course kwenye somo la fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo, baada ya muda tutarudi tena na awamu ya pili, alafu nitaongezea dondoo nyingine, alafu tutaendelea na masomo yetu, alafu wakati mwingine nitarudi na awamu ya tatu. Kwa hiyo nimesema tu hilo uweze kulijua, maanake mambo ya kuzungumza ni mengi. Wakolosai 3:9 hadi 10 inasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo anasema kwa kuwa, anasema wewe ulipozaliwa mara ya pili ulivua kabisa utu wa kale ukavaa utu mpya. Na anasema huu utu mpya ambao wewe umeuvaa unafanana na Mungu, na kwa maana unatakiwa uwe na ufahamu sawa sawa na Mungu. Vile ambavyo Mungu muumba anavyokujua wewe ndivyo ambavyo na wewe unatakiwa ujitambue. Na kwa maana hiyo basi tumekuwa tukigusa hapa na pale. Sasa somo lililopita kwa maana ya kipengele cha mwisho tulichokuwa tumeishia, nilijaribu kukuonyesha kwamba mimi na wewe ama watu waliozaliwa mara ya pili, Mungu aliwachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Twende Warumi 8. Nitajaribu kurudia rudia haya mambo tuweze kuelewana.
Unajua rafiki, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika mwili wa Kristo, na niseme of course sehemu mbalimbali duniani, lakini haswa kwetu hapa Tanzania ni nadra, sisemi hawapo, lakini ni nadra, nini kukutana na mtumishi anayefundisha Agano Jipya, anayefundisha kile ambacho mitume walikuwa wanafundisha. Ni kazi sana kupata mtumishi wa namna hiyo. Asilimia kubwa ya watumishi tulionao wamepiga kambi kwenye Agano la Kale, wamepiga kambi katika kujaribu kumfundisha na kumsaidia mtu wa kale. Mtu wa kale ambaye alikuwa na asili ya dhambi, asili ya Adamu, hakuna namna yoyote unaweza kumsaidia huyu mtu. Huyu mtu hana msaada wa aina yoyote. Dawa ni huyu mtu kuzaliwa mara ya pili. Dawa yake ni huyu mtu kuzaliwa mara ya pili, na kwa maana anapozaliwa mara ya pili anakuwa amekuwa mtu mpya. Na kama amekuwa mtu mpya, huwezi ukazungumza naye kama mtu ambaye bado ni ana asili ya kale. Unapozungumza na mtu mpya mwenye asili mpya, ukazungumza naye kana kwamba ni mtu mwenye asili ya kale, ndio mwanzo wa mkanganyiko unapoanza kuingia, ndio mwanzo wa vurugu zinapoanza kuingia kichwani. Na ndio maana kwa asilimia kubwa ukiangalia utaona mara nyingi watu wengi wanapookoka mambo yao yanaharibika, mambo yao yanavurugika. Na ni kwa sababu shida ni kwamba wanaowafundisha wameshindwa kutofautisha kwamba huyu mtu baada ya kuzaliwa mara ya pili amekuwa mtu mpya, amevaa utu mpya, na ule utu wa kale umeondoka. Ule utu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo. Kristo aliposulubiwa msalabani, na utu wa kale ulisulubiwa. Huyu mtu aliyekuwa na asili ya dhambi akafa. Ndio Biblia inavyosema kusema kwenye Warumi mlango wa 6. Na alipofufuka Yesu kutoka katika wafu, huyu mtu alifufuka pamoja na Yesu, akatoka katika upya wa uzima. Kwa hiyo huyu mtu ana asili mpya. Na shida ni kwamba nitakapomchukua mtu aliyezaliwa mara ya pili nikaanza kuzungumza naye kama mtu mwenye asili ya kale na sio mtu mwenye asili mpya, huyu mtu lazima aanze kuchanganyikiwa. Na ndio maana watu wengi wanaona uokovu ni mgumu kwa sababu wanachanganya. Okay, labda kabla kusoma Warumi 8 nikakuonyesha kitu kimoja ambacho Bwana Yesu alisema. Tukirudia, najua twende kwenye Luka mlango wa 5 mstari wa 37. Haya mambo ni muhimu sana ukayaelewa rafiki. Sikia Bwana Yesu anasema hivi. Anasema, actually nianze mstari wa 36. Luka 5 nianze mstari wa 36. Bwana Yesu anasema hivi, akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Sawa? Anasema wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Sawa? Anasema lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya, wala hakuna okay, niishie mpaka hapo kwanza. Bwana Yesu anasema hivi, uwezi ukachukua kipande kipya cha kitambaa alafu ukakishonea kwenye nguo ya zamani iliyochakaa, iliyo kuukuu. Anasema utakapofanya hivyo, kile kiraka kipya, kile kitambaa kipya kitakachofanya kinaendelea kuchana ile nguo ya zamani. Ama anasema huwezi ukachukua mvinyo mpya alafu ukauweka kwenye kiriba cha zamani. Sasa anapozungumzia kitambaa cha zamani, nguo kuukuu, ama anapozungumzia kiriba kikuukuu, anamaanisha nini? Ngoja nikupeleke sehemu nyingine alafu tutarudi hapa. Twende kwenye Waibrania mlango wa 8. Waibrania mlango wa 8. Si nataka nikupeleke taratibu rafiki uweze kuelewa hivi vitu. Waibrania 8 alafu twende mstari ule wa 13. Anasema hivi, Waibrania 8:13. Anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Kwa hiyo anasema kama tunazungumza habari ya agano jipya, maana yake ni kwamba lile agano la kwanza limekuwa kuukuu ama limekuwa la kale. Si hata kusema tu ya kale maana yake ni zamani. Na anasema lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwa hiyo anasema kitu ambacho kimekuwa kikuukuu na kuchakaa kiko karibu na kutoweka. Yaani kinapotea ama kina vanish, kinaondoka. Ngoja nitafute kwenye Niangalie kwenye Biblia Habari Njema kama amesemaje nani jambo hilo. Haleluya. Ngoja tena kwenye Biblia Habari Njema, Biblia Habari Njema. Kwenye Biblia Habari Njema, maana tunaangalia tafsiri tofauti tofauti, hiyo ndio siri ya kupata ufunuo. Anasema kwa kusema juu ya agano jipya, Mungu aliichakaza lile la kwanza, na chochote kinachochakaa na kuwa kikuukuu kitatoweka karibuni. Kwa hiyo anasema unaposema kwamba una agano jipya na unafahamu ukichukua Biblia yako utaona kwamba unaambia kuna agano la kale na agano jipya. Anasema basi dhahiri sababu ya uwepo wa agano jipya ni kwa sababu lile la kale limechakaa, la kale limekuwa kuukuu. Na hili neno kuukuu ndo kile ambacho Bwana Yesu anatumia kule kwenye Luka 5. Turudi kwenye Luka 5 sasa. Kwa hiyo tena kwenye Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5, na nataka tena kwenye ile tulikuwa mstari wa 36. Anasema akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Naona ile neno kuukuu. Nakumbuka hapa tunazungumzia maagano mawili. Na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Sasa sikia 37. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Anasema huwezi ukamchukua mtu aliyezaliwa mara ya pili ambaye amevaa utu mpya, alafu ukaanza kumfundisha na kumlelea kwa kutumia agano la kale ambalo limekuwa kuukuu. Hilo ni tatizo la kwanza. Lakini pia tatizo la pili ni kwamba huwezi ukachukua mtu mwenye asili ya kale alafu ukataka kumfundisha kwa kutumia agano jipya, nayo pia inakuwa ngumu. Kwa nini? Angalia anachosema hapa 38 na 39. Anasema lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya, wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndio iliyo njema. Kwa hiyo anasema mtu ambaye bado ana asili ya kale, kwenye kufikiri kwake anafikiri kama mwenye asili ya dhambi. Unapoanza kumfundisha ufahamu wa agano jipya, unapoanza kumfundisha yeye amekuwa nani kuhusu utu mpya aliopata ndani ya Kristo, anasema huyu mtu atakataa. Atang'ang'ania mafundisho yake ya zamani, atang'ang'ania mapokeo yake ya zamani, kwa sababu anasema yale ni mazuri kuliko haya mapya. In fact atasema haya mapya ni magumu. Kwa sababu gani? Watu wengi hawapendi kushughulisha akili zao, hawapendi kufikirisha akili zao. Na kama haupendi kufikirisha akili yako, wewe huwezi ukawa mwanafunzi wa Kristo. Maanake kuwa mwanafunzi maanake ni kwamba umekubali kukaa darasani na kushughulisha akili yako, kushughulisha ufahamu wako. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba umevua utu wa kale, umevaa utu mpya. Na kwa umevaa utu mpya unatakiwa upate ufahamu sawa sawa na ufahamu alionao Mungu kuhusu wewe katika asili yako mpya. Sasa twende Warumi 8. Warumi 8:29 anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na hapa anaposema tangu asili maana yake anamaanisha kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo anasema wewe ulizaliwa mara ya pili kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Mungu alikuchagua akaamua kukuita ili wewe ufanane na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na ili wewe uweze kufanana na Yesu Kristo, Mungu akaamua kukuhesabia haki na kukutukuza. Na vyote hivyo amevifanya kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yako wewe. Unajua saa nyingine watu wanashindwa kujua kwa nini Mungu amesamehe dhambi. Mungu amesamehe dhambi zetu kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yako wewe. Sasa nitazungumza huko mbele, sitaki kuzungumza leo. Sasa kumbuka somo lililopita nikapeleka kwenye Warumi mlango wa 9. Nataka ni turudie rudie kidogo hivi vitu vikae vizuri. Warumi 9, nianze mstari wa 10. Warumi 9 naanza mstari wa 10. Anasema wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo.
Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa hiyo anasema Yakobo na Esau Mungu aliamua kuwachagua tangu alipokuwa tumboni mwa mama yao, kabla hawajatenda neno lolote lililo jema wala baya, kabla hawajafanya tendo lolote jema ama baya. Mungu akaamua akasema Yakobo nampenda, Esau namchukia. Akaamua akasema kwamba Esau ambaye ni mkubwa atamtumikia Yakobo ambaye ni mdogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachagua sawasawa na kusudi lake, sio sawasawa na tabia yako ama mwenendo wako. Sasa naomba unisikilize vizuri. Ngoja niseme kitu hapa kwanza kabla hatujavurugana. Maana kuna washikadini wakishasikia hivi wengi wanapata shida kidogo. Sikiliza hii. Huruma Gadi, ama wewe kama umezaliwa mara ya pili unanisikiliza, labda ngoja nijizungumzie mimi tutaweza kuelewana vizuri. Huruma Gadi ana matendo mema sio kwa sababu anatafuta kuwa na uhusiano na Mungu. Hapana. Matendo mema ya Huruma Gadi ni matokeo ya uhusiano wake na Mungu. Kinachoanza kwanza ni uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, alafu matendo mema yanafuata baadaye. Kwa hiyo matendo mema ni matunda, product, ni matunda ya uhusiano ulionao na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kama hauna uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, huwezi ukawa na matendo mema. Kwa hiyo sitendi matendo mema ili kutafuta kuwa na uhusiano na Mungu. No, no, no. Natenda matendo mema kwa sababu tayari ninao uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, matendo mema yanayotokea katika maisha yangu ni matokeo ya Mungu kuishi ndani mwangu. Si matendo yangu mema hayanipi uhalali mbele za Mungu. Kinachonipa uhalali mbele za Mungu ni Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Matendo mema ni matokeo ya mimi kunyenyekea na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kukubali kwamba kwa sababu ya yeye mimi nimekuwa mwenye haki, mimi nimekuwa mtakatifu, sina hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Ninapokubaliana na ukweli huo, then matendo mema yanaanza kuonekana. Lakini wale wanaotafuta kuwa na matendo mema kwanza ili wapate uhusiano na Mungu wanakosea utaratibu. Wanakosea utaratibu. Ni sawasawa na mtu anayetaka kuosha miguu kwanza akaisugua kabla hajaoga. Sawa? Si, ni unajua vitu vingine natafuta, najaribu namna ya kueleza tu nisemeje. Ni kitu cha namna hiyo. Kuna lugha moja sija nikasema ikaniletea shida hapa watu wakaanza ku, lakini ni kama unaenda kulima, unatakiwa utie mbolea shambani, utie mbolea labda ya mavi ya kuku, kinyesi cha kuku, ama kwa hiyo unataka kutia kwenye migomba yako ama kwenye mahindi yako, alafu kabla hujatia unanawa mikono kwanza, alafu unaenda kushika mbolea. Si utaratibu sahihi ulitakiwa tia mbolea kwanza shambani, ukishamaliza ndio uje unawe mikono. Kwa hiyo wewe kutafuta kuwa na matendo mema kwanza ndo uwe na uhusiano na Mungu ni utaratibu ambao sio sahihi. Unakuwa na uhusiano na Mungu kwanza kupitia Yesu Kristo, alafu huo uhusiano wako na Mungu utasababisha matendo mema yaanze kuonekana katika maisha yako bila wewe kupiga msuli, bila wewe kufanya juhudi, yanakuja automatically. Kama vile ambavyo kumbuka anasema Mungu alichagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, alikuchagua wewe. Kama vile ambavyo alimchagua Yakobo tangu tumboni mwa mama yake, akasema Yakobo atakuwa mkubwa kwa Esau, Yakobo nimempenda, Esau nimemchukia. Kwa nini Mungu amefanya hivyo? Kwa sababu kusudi lake la kuchagua liweze kusimama. Anachagua kwa sababu ya mapenzi yake yeye, kwa sababu ya upendo wake yeye, kwa sababu ya rehema yake yeye na huruma yake yeye, sio kwa sababu ya mchango wetu. Daudi anasema kama Mungu angeamua kuhesabu dhambi zetu, ni nani angeweza kusimama mbele yake? Na Mungu alikuwa na kusudi, na kusudi lake ni kwamba anataka apate wana ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia hilo rafiki. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara ya pili ni matokeo ya wewe kuchaguliwa kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara ya pili, ukazaliwa ukajikuta wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kumbuka kinachomata hapa ni mbele za Mungu.
Alafu ukishakubaliana na huo ukweli ukawa umempokea Yesu Kristo, Mungu anahamia ndani mwako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yeye na Bwana Yesu wanakuja wanafanya makao katika maisha yako. Sasa kwa kuwa unakubaliana na ukweli kwamba wewe ni mwenye haki, kwamba wewe ni mtakatifu, kwamba wewe hauna hatia, mawaa wala lawama, inamruhusu Roho wa Yesu Kristo aanze kufanya hayo unayokubaliana nayo yadhihirike katika matendo yako na mwenendo wako wa kila siku. Kwa sababu sio wewe tena unayeishi, bali ni Kristo yu hai ndani mwako. Shida ya Wakristo wengi wamekataa kufa. Badala ya kumruhusu Kristo aishi ndani mwao, wao bado wanang'ang'ania kuishi. Ndio maana kila siku wanajiona kuwa wao ni wenye dhambi, kwa sababu wamemzuia Kristo asiishi. Ndio maana Paulo kwenye Wagalatia 4:19 Paulo anasema watoto wangu wadogo ninaowaonea utungu. Na anasema nawaonea utungu tena hata Kristo aumbike mioyoni mwenu. Shida ni kwamba tumeshindwa, Wakristo wengi wameshindwa kumruhusu Kristo akaumbika katika mioyo yao, na hivyo kumruhusu Yesu Kristo akaishi maisha yake kupitia wao. Na kwa maana hiyo mwenendo wao hauonekani kama wa Kristo, unaonekana unamfanania Adamu mwenye dhambi badala ya mwenendo wao kumfanania Kristo mwenye haki. Si kubali leo hii kwamba wewe ulivyozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba na ukaenda ukabatizwa kwa maji mengi, ilikuwa ni ishara kwamba utu wako wa kale ulikufa, ukazikwa. Asili ya Adamu ya dhambi iliondoka. Wewe una asili mpya sasa hivi ya Kristo, ambayo ni asili ya haki, yenye utakatifu, isiyokuwa na hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Unapokubaliana na huo ukweli, maana yake ni kwamba Kristo anaishi ndani mwako sasa. Anasema kwa mti utaujua, mti utambulikana kwa matunda. Matunda unayoyatoa yanamfanania nani? Yanamfanania Kristo mwenye haki, mtakatifu, asiye na hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu, ama yanamfanania Adamu ambaye ni mwenye dhambi, ambaye amejaa hukumu, ambaye yuko katika alivuruga uhusiano na Mungu. Wewe unamfanania nani? Ambaye amejaa lawama. Unamfanania yupi? Wewe unamfanania nani rafiki? Na huwezi ukabadilisha asili kama tabia zinakusumbua. Kama unajikuta umejaribu kuacha kusengenya imeshindikana, umejaribu kuacha ulevi imeshindikana, umejaribu kuacha sijui kitu gani imeshindikana. Dawa yake ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe. Na ufahamu wa Mungu kuhusu wewe ni ufahamu alionao kuhusu Yesu Kristo. Mungu anasema kwa kuwa wewe umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, Mungu anasema ufahamu wangu juu yako wewe ni kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama mbele zangu mimi. Kwa hiyo enenda ukijitambua hivyo, enenda kama mtu ambaye ni mkamilifu mbele zangu. Unafahamu watu wanasemaga hakuna mtu aliye mkamilifu mbele za Mungu. Wapo watu waliozaliwa mara ya pili, watu ambao wamevaa utu mpya, wao ni wakamilifu mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba wao ni wakamilifu mbele za Mungu. Kwa hiyo usikubali hiyo sentensi hakuna aliye mkamilifu. Wako walio wakamilifu. Walio wakamilifu ni watu ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kumbuka nilikufundisha rafiki, unapopokea unaingia kwenye uhalisia. Ukipokea hiyo kweli ya Mungu kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia wala mawaa mbele za Mungu, utaingia kwenye uhalisia. Uhalisia wa nini? Utaenenda katika haki, katika utakatifu, utakuwa ni mtu usiyekuwa na hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Na muda umetuishia rafiki. Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, nina furaha kwamba unapata fursa ya kujengeka, imani yako kukua, unakwenda matawi mengine kabisa. Na inawezekana umekuwa unanisikiliza unasema mimi sina mahusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo na ningependa kuwa na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo.
Basi nakualika ufanye maombi pamoja nami. Tunaita ni maombi ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea unapata wokovu. Kwa hiyo naomba ufanye haya maombi kutoka katika vilindi vya moyo wako. Hakuna uamuzi ulio wa busara na wa muhimu kama huu ambao unataka kuufanya. Hebu omba pamoja nami maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako. Leo nimesikia habari njema. Naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa ili aondoe dhambi zangu. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya hayo maombi mafupi, ninakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Hebu usikae kimya na ushuhuda wako. Tuandikie, tuma message fupi tusema mimi fulani niko sehemu fulani, nimetoa maisha yangu kwa Yesu leo hii, ili tuweze kufanya maombi juu yako, tuweze kusimama na wewe. Basi tumefika mwisho na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo litakujenga, kukuimarisha na kukusimamisha katika msingi wako wa Ukristo. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.